Mtazamaji, tukitoka katika eneo la Meru, katika eneo la Thika, mmiliki mmoja wa gari anakadiria hasara baada ya gari lake kuteketezwa na umati ulioghadhabika baada ya kumgonga mwana-bodaboda katika eneo la Ruiru katika kaunti ya Kiambu. Mmiliki huyo wa gari alimgonga mwana-bodaboda huyo alipokuwa akijaribu kupita gari lake na jingine kwenye daraja. Alitoroka eneo la ajali huku umati wa watu ukiteketeza gari lake, naye mwana-bodaboda aliyejeruhiwa alipelekwa katika hospitali ya mafunzo na matibabu maalum ya chuo kikuu cha Kenyatta.
Ajali ya leo asubuhi iliyohusisha gari la kibinafsi na pikipiki wakati mwendeshaji gari huyo alipokuwa akijaribu kupita gari lingine kwenye daraja la Ruiru kaunti ya Kiambu na kumgonga mwana-bodaboda aliyejeruhiwa baada ya kuanguka chini ya daraja hilo.
Hiyo gari imegonga nini driver wa motorbike. Wananchi hata hawakuwa wamekasirika, ni venye jamaa amehepa kulingana na venye ameona amefanya.
Kisa kilichozua ghadhabu miongoni mwa wanabodaboda walioteketeza gari hilo baada ya dereva kutoka eneo la ajali. Kamanda wa polisi eneo la Ruiru Alex Shikondi alikashifu kitendo cha kuteketeza gari na kuwataka wananchi kwa watulivu ajali inapotokea kusubiri mkondo wa sheria.
It's better for the vehicle to be detained so that we can ascertain who was to blame. By setting on fire, we are losing evidence on how we can prosecute the driver, if at all he could be found to be blamed.
Mwanabodaboda huyo amelazwa katika hospitali ya mafunzo na matibabu maalum cha chuo kikuu cha Kenyatta. Doreen Arange, Darubini.